Sasa ukae mkao wa kuelewa na kusikiliza kwa umakini kile ambacho umeuliza hapa. Wakati huo mchungaji, twende pamoja sana, alafu nitakapomaliza kama kuna mahali pa kujazia nyama we note kwamba swali namba ngapi hapa, alafu mimi nikishamaliza na utakuja kujazia. Kama aidha yote au machache tutakaoenda kujazia haya. Sasa tukianza na swali la kwanza kwamba kuna ile ya kwamba Mungu, kwamba hapo inaonekana kama Mungu watatu, si ndio? Na tuumbe mtu kwa mfano wetu, si ndio? Sasa hapo mtu mmoja ameuliza kwamba je, Mungu ni mmoja au wako wengi? Mbona wanasema kwamba wao wanatumia wingi kwamba tufanye tuumbe kwa mfano wetu. Ipo hivi, Mungu ni mmoja. Huyu ndio Mungu, sawa? Mungu ni mmoja, lakini huyu Mungu mmoja ana nafsi tatu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Lakini Mungu ni mmoja. Sasa watu wengi wanashindwa namna ya kuweza kuikubali kichwani kwa jinsi ambavyo wanaipeleka kimwili zaidi, lakini katika namna ya roho inakaa vizuri kabisa, na kuna maandiko mengi mengi pia kujithibitisha na kujieleza vizuri, ambapo sasa kwa muda hautoshi kuingia na kuchimba huko, lakini kwa jibu la moja kwa moja, Mungu ni huyu, Mungu ni mmoja, ambaye huyu Mungu mmoja ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na katika huo utatu hakuna mkubwa kuliko mwenzie, wote ni sawa. Tunaelewana? Japo kwenye jamii hapa tunasema baba, labda baba anaweza kuwa ni mtu fulani mwenye heshima zaidi kuliko mwana, lakini katika namna ya uungu wote ni level moja, hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo jibu la kuondokana hapa, Mungu ni mmoja tu na wala hawako wa Mungu wengi, ila kuna miungu ambayo sasa inatoka katika Mungu aliye hai huyu ambaye tunamwabudu, ila kuna miungu mingine ambayo kwenye Biblia ndio kwa herufi ndogo. Sawa? Kwa maelezo zaidi tutafutane tuchimbue zaidi. Haya, na hii ambayo inasema kwa mfano wetu, je, ni mfano wetu upi? Kwa sababu wanadamu ndio wakina sisi tunaonana. Sasa huyu Mungu anaposema kwamba ameumbwa kwa mfano wao, amemuumba yeye ni mwanamke, yeye ni mwanaume, mbona sisi sasa tuko katika mwili hivi, alafu Mungu yeye hatumuoni akitembea kama sisi? Mungu ni roho. Ukisoma Yohana sura ya 4 mstari wa 24 pale utakuta inajieleza kwamba Mungu ni roho. Sasa huyu Mungu ni roho na amemuumba mwanadamu, na ukitaka kumjua vizuri na kuelewa jibu la swali hili, rejea kwenye tafasiri ya mtu. Sawa? Mtu ni roho, anayo nafsi na anakaa katika nini? Katika mwili. Kwa hiyo huyu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu sio huu mwili, ni yule mtu mwenyewe ambaye ni roho. Sawa? Ni mtu ambaye ni roho, kama ambavyo Yesu alikuwapo mbinguni, sawa? Lakini ulipofika wakati wa kuja duniani akaingia kwenye tumbo la Mariamu, akaubeba mwili na akazaliwa kama mwanadamu, akanyonya, akakua, akala ugali na sembe, akapiga randa pale kidogo, alafu maisha yakasogea. Lakini Yesu mwenyewe ni roho, ila alikuja duniani akauchukua mwili. Ndio kama vile mimi na wewe, sisi wenyewe sio huwa au unawaona hapa, ila ile roho yenyewe ndiyo mtu halisi, na huyo mtu ambaye ni roho ndiye aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ukimtafuta kwa sura, ni mweusi, ni mweupe, ni wa kike, ni wa kiume, ni Mchina, ni Mjapani, huko utakuwa umepotea, kwa sababu Mungu huko kote hayuko. Mungu yeye ni roho. Kwa hiyo mfano wa Mungu ni yule mtu ambaye ni roho. Na ukisoma pale kwenye Yeremia, Mungu anasema kwamba Kabla hajaumbwa tumboni mwa mama yake alifanya nini?
Alimjua.
Alimjua. Kumbe Yeremia alikuwepo kabla ya kuumbika tumboni mwa mama yake. Na huyo Yeremia ambaye alikuwepo kabla ya kuumbika tumboni mwa mama yake ndio huyo Yeremia mwenyewe ambaye ni roho aliyeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Haya, swali la tatu. Wana wa Mungu na wana wa wanadamu. Hebu mtu mmoja nisomee hapo sura ya 6 mstari wa ngapi huo? Hapa swali hili ni mjadala kabisa, mjadala ambao ni mkubwa na mzito na mnene, lakini majibu yake ni mepesi kweli kweli, wala huwezi kuamini. Sawa? Sawa? Haya, sura ngapi umefika hapo? Sura ya 6.
Sura ya 6
Ni mstari wa ngapi unapozungumza habari za wana wa Mungu na wana wa wanadamu?
kuanzia mstari wa kwanza.
Haya, hebu anza tirika hapo.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike wakazaliwa kwao. Na wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Mstari wa 3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Mstari wa 4. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Nao wana hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Niendelee.
Komea hapa. Sasa usomaji wa Biblia kuna mahali ambapo watu wanatafuta tafasiri kwa jinsi ambavyo sijui yani unakuta mtu anatoka na kitu kichwani hapo anaenda kukitafutia kwenye Biblia. Unanielewa vizuri? Yaani mtu anakuwa na kitu chake kichwani. Kwa mfano yule jamaa anayesema ni halali kuoa mke zaidi ya mmoja, sawa? Yaani tayari ameshaamua aoe mke zaidi ya mmoja, alafu anaenda kwenye Biblia kutafuta maandiko ya kujithibitisha, kujihalalishia kwamba ni sahihi. Sasa na kwenye hapo kuna namna fulani ya tafasiri ambayo ukisoma tu vizuri vizuri swali lenyewe linajijibu. Sasa hebu rudi mstari wa 3. Rudi mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Bwana akasema,
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa 120.
Endelea mstari wa 4.
Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile.
Haya, tulia. Hao Wanefili
Walikuwako duniani.
Wanefili walikuwako. Wanefili walikuwako.
Walikuwako duniani.
Haya, hebu endelea hapo.
Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
Sasa waliozaliwa ni watu hodari wenye sifa. Tunaelewana vizuri? Combination ya hawa wana wa Mungu na wana wa wanadamu, matokeo yake walizaliwa watu hodari wenye sifa. Sawa? Watu hodari wenye sifa. Haya ndio matokeo ya combination ya wana wa wanadamu na wana wa Mungu. Tunaelewana? Hapo umemwona kuna mnefili hapo?
Hayupo.
Mnefili ametaja tu pembeni kwamba mnefili alikuwa gepo wakati huo, lakini sio matokeo ya combination hii.
Lakini hajafanya Yes.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mnefili alikuwepo tu. Sawa? Lakini sio kwamba mnefili alitokea baada ya combination ya wana wa Mungu na wana wa wanadamu. Hao waliozaliwa hapo walikuwa ni watu tu, sio ambao sio manefili. Japo walizaliwa kizazi fulani ambacho ni kitukutu chenye majanga ya kutisha. Lakini manefili walikuwa tu wastaarabu tu na maisha yao kama kawaida kama watu wengine. Kwa hiyo kilichozaliwa hapo sio manefili. Manefili, kwa sababu maswali pia inaweza kama manefili watu gani? Manefili ni jamii ya watu ambao wana mili mikubwa. Hapo hata hapa Tanzania unajua hiyo jamii watu sio wapya sana. Wangapi wameshaona ile nani ya Rose Muhando?
Sasa ile nyama unaliona lile? Si unaliona? Sasa lile likipiga minyama ya kutosha alafu likatuna, unalionaje? Lazima mwana mwenyewe anakomea. Si ndio? Kwa hiyo watu wa jamii hiyo ni maumbile, ni kama vile ambavyo kuna wale tunasema kwa tunasema mbia hembilikimo, wengine wanasema nini?
Demoro. Demoro.
Vyomoro. Sawa? Ni genetic kitu inatokea, na unakuta yani kama Zakaria huyo ana miaka 50, 55 hivi. Tuko tukatoto kitoto kama hivyo nini na nini. Hapo watoto wakubwa kabisa kama Kennedy hivi. Lakini kuna zote ya maumbile. Sasa kama ambavyo genetic inaweza ikatokea akawa mdogo hivyo, na ndivyo hivyo hivyo genetic inaweza ikatokea akawa na umbile kubwa. Kama ambavyo unaona kuna watu ambao wana vidole 6. Sawa? Kama ambavyo unakuta mtu ana miguu zaidi ya miwili. Na ndivyo hivyo genetic inatokea mtu anakuwa na umbile kubwa. Walikuwepo watu kama hao, lakini sio matokeo ya combination hii. Halafu unapozungumza habari za wana wa Mungu na wana wa wanadamu, ni maneno tu ambayo watu wanachanganya. Lakini kwa sura ya leo tunasema ni watu waliookoka na watu wasiookoka.
Kizazi cha kilichomcha Mungu hakikumcha Mungu.
Na kizazi ambacho hakikumcha Mungu kikatengeneza combination kadhaa, kizazi kitukutu. Tunaelewana? Na ambao wanaosema kwamba hawa wana wa kwenye hii combination kulikuwa na malaika. Malaika hana mwili. Sawa? Malaika hana nini?
Hana mwili.
Hana mwili. Pale ili kusudi mtoto azaliwe katika namna ya mwili, unahitajika mwili na mwili. Sawa? Unahitajika mwili na mwili, sio mwili na roho. Tunaelewana? Na kuna mahali ambapo Yesu mwenyewe anasema kwamba huko mbinguni tutakapoondoka tutakuwa kama malaika. Kwa maana hiyo hakuna swala la kuoa na kuolewa huko. Kwa nini? Kwa sababu hakuna vitu ambavyo vinaweza vikafanya kuzaa mtoto, kwa sababu tupo katika namna ya roho. Kuna mtu anielewa? Sasa tukiingia tena deep huko kwenye masuala ya kiroho sasa, kuna namna ambavyo unakuta pepo linasema limemuoa mtu fulani, si ndio? Na limezaa naye watoto. Sawa? Sasa hiyo ni somo jingine, lakini sio watoto hawa ambao wanazungumziwa hapa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hilo limekaa hivyo. Karibu Amina.
Mimi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka nirudi hapo kwa Wanafili hapo. Hao tunasema kwamba walikuwepo na wana wa Mungu. Hao walikuwepo. Hao walikuwa katika upande upi? Kwa sababu wanaongelea kwamba wao sio wana wa Mungu.
Okay. Yaani kwa mfano hivi, umekuja kanisani leo, si ndio? Umetokea Timiza. Lakini wakati unakuja Timiza, unatoka Timiza unakuja kanisani, hapo njiani umekutana na mbwa. Sawa? Umekutana na nini? Mbwa. Mbwa na yeye ana mishe zake tu. Yeye haji ibadani. Unaona hana ratiba ya ibada. Lakini umekutana naye. Sawa? Kwa hiyo ukizungumza habari ya ibada, hapo mbwa hahusiki. Lakini umekutana naye mbwa. Kwa hiyo Wanefili hawako upande wa kundi la wana wa Mungu wala kwenye kundi la wana wa wanadamu. Isipokuwa hapa wamesema tu, lakini hawajawekwa upande wowote ule. Sasa anaweza kama Mnefili lakini akawa upande wa wana wa Mungu au akawa upande wa wana wa wanadamu. Kwa sababu swala kwa upande huu au kwa upande wa huu ni swala la imani ya mtu ameamini katika upande upi. Lakini Mnefili yeye ni katika umbile lake tu la mwili na sio roho. Kwa Mnefili anaweza akaa huko au akaa huku akapita. Lakini hapa hajawekwa mahali popote. Haleluya.
Amina.
Haya, naomba tuvuke hapo. Kama kuna mtu hajaelewa vizuri basi tutazidi kuelekezana vizuri. Sawa? Haya. Twende swali la 4. Kwa nini watoto wa Nuhu wasingeangamizwa tu? Kwa sababu inaonekana na wenyewe huko mbele baadaye walileta sintofahamu. Lengo na dhamira ya Mungu ilikuwa nzuri kabisa, Na ndio maana aliamua kumwacha Nuhu pamoja na watoto wake, na hao watoto hakikisha wanawake, sio wasera tu. Kuna msela ambaye hapo amefikia muda wa kuoa. Nani? Ah, bado. Kama wewe. Bado. Sasa Mungu kusudi lake, na ndio maana hata kwa wanyama akamwambia achukue pea pea, ndege achukue pea pea. Lengo lake ni kwamba hiki kizazi anakiteketeza, aenda kuanza upya na kizazi kingine ambacho kimetokana na Nuhu. Sasa dhamira ya Mungu ilikuwa ni nzuri kwamba hawa watu waende wakazae na kuongezeka, japo huko mbele walipoenda wenyewe sasa wakaenda wakafanya yao, kama ambavyo alimuumba Adamu katika lengo zuri kabisa, akamweka bustanini kwa nia njema kabisa, lakini naye katika mali akaharibu. Kwa hiyo huo ulikuwa ni utashi wa hawa watoto wenyewe, lakini Mungu aliwakusudia mema, kwa ndio maana hakutaka kuwaua. Umeelewana? Pia tu wao wenyewe ndio waliamua kugeuka huko mbele. Haya, twende swali la tano. Nani alimwambia atoe kifuniko cha safina? Nani alimwambia atoe kifuniko cha safina? Hapa Biblia haijatuambia nani alimwambia atoe, lakini mimi nafikiri ni dhamiri yake yeye mwenyewe ilimwambia sasa mpaka hapa ninaweza nikafungua. Japo Biblia haijatuambia kwamba Mungu alimwambia au simba aliyekuwa jirani yake hapo, alikuwa na masimba mle. Lakini hapa mimi ninasema ilikuwa ni dhamiri yake yeye mwenyewe ambaye aliona wacha nifungue, naona hapo tayari mambo yameshakaa sawa. Akamtuma mzee Kunguru akasema mazima, alafu mambo mengine. Haya, swali la sita. Kwa nini wale watoto wa kwanza ambao waliotegemewa kuwa leader, kuwa viongozi na kufanya mambo mazuri ni kama ilikuwa vice versa, si ndio? Sasa ndivyo hivyo ilivyokuwa, lakini kuwa mtoto wa kwanza haikugarantii katika hayo. Siku tunanielewa? Sasa na ukiangalia katika Biblia, mtoto wa kwanza ana nafasi yake, sawa? Na ndio maana hata kwa wafalme aliyekuwa analisi kiti cha kifalme ni mtoto mkubwa wa kiume. Ina maana yake kiroho, ina maana yake kabisa. Lakini kuna position nyingine ambayo hailazimu kuwa mtoto wa kwanza. Kwa mfano, anaweza kuwa mtoto wa kwanza ambaye ni kiongozi katika kuzaliwa, lakini ambaye anakuja kuwa mbeba hatima anakuwa mtoto mwingine, aidha wa katikati au wa mwisho hivyo. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Sasa tukija kwa mfano kwa familia ya Yakobo, tukizungumzia familia ya Yakobo, mtoto wa kwanza alikuwa ni nani? Rubeni. Kwenye familia ya Yakobo. Sio ya nani? Tukirudi kwenye familia ya nani? Ya Isaka, ndio kuna Esau na nani? Na Yakobo. Turudi tuanze hapo kwanza kwenye familia ya nani nimeanza kuisema? Ya Yakobo. Familia ya Yakobo. Familia ya Yakobo, mtoto wa kwanza katika watoto 12 wa kiume alikuwa ni Ruben. Lakini Ruben alikuwa na nafasi yake, na ukisoma vizuri pale kwenye harakati za kumwangamiza Yusufu, yeye alionyesha kwa ndani alikuwa na nia njema ya kumwokoa yule dogo, na ndio maana aliogeuka wenzia akaja kuchungulia kwenye shimo akakuta hola. Alikuwa anataka kumwokoa. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo alikuwa anasimama kama mtetezi kwa namna fulani, japo kwa sehemu kubwa alikuwa anaungana nao, lakini alitafuta namna ya kuweza kuwapendezesha ndugu zake, lakini asionekane kama igeugeu, lakini kinyume nyume akataka kwenda kumwokoa, na kule tayari wameshampiga bei. Sasa Na kuna vitu vingine vingine hapa ambapo alihusika kama mtoto mkubwa, lakini kuna mahali alibugi. Na alipobugi ni kwenye kukipandilia kitanda cha baba yake. Tumeelewana? Si tumesoma Biblia?
Yes.
Alikipanda kitanda cha nani? Cha baba yake. Na baba yake akakausha. Akafanya kama vile hajajua. Kule sasa kwenye baraka akaja akamsiginia. Kwa hiyo kwa kitendo kile yeye mwenyewe alipoteza sifa za kusimama kama kiongozi kwa kitendo kile alichokifanya. Sawa? Ehe. Lakini ukija kwa Esau na Yakobo, Esau ni upuuzi wake yeye mwenyewe, kwa sababu alifanya biashara, aliuza ule ukubwa wake akamuuzia mdogo wake kwa chakula cha dengu na nini, kwa chakula cha kwa kande na mkate, kitu kama hicho. Lakini hasa lile kande lile lilikuwa limenoga vizuri. Kwa hiyo pale ilifanyika biashara, kwa sababu wakati jamaa ametoka machungani, njaa imemkaanga vizuri, akakuta bwana mdogo pale mambo sio kama shikilia, sio jamaa alikuwa busy ndo anapika. Akamwambia bwana, hebu nataka hiyo. Naye akamwambia mimi nitakupa lakini sharti moja, unipatie ukubwa wako. Ah, kwani ukubwa kitu gani? Kwa nini nipe na njaa kwa ajili ya chakula tu? Kwa ajili ya ukubwa tu. Akaubeza ule ukubwa. Akamwambia ndio tabu. Akampatia ukubwa na yeye akala kando. Hiyo ni biashara ilifanyika. Kwa hiyo kilichokuja kutokea huku mbele, Yakobo na ile triki ya mama yake ya kumgeuka ilikuwa ni hitimisho tu, lakini biashara ilikuwa imeshaisha huko nyuma. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavichukulia poa, alafu ukajikuta umeviuza visivyoonekana, ukauza kwa vinavyoonekana, alafu thamani yake kubwa sana unakuwa umepoteza.
Na kwa watoto wa Yusufu, Manase na Ephraim,
Ile jamaa alipofanya hivi.
Ile nao watu kulikuwa kuna shida gani?
Pale ni hivi. Ile mambo alifanya Yakobo mwenyewe. Sawa? Ile mambo alifanya Yakobo mwenyewe. Ambapo Manase ndio mkubwa, Efraimu mdogo. Sasa Yusufu alipowaleta watoto wake hivi, ambapo mkono wa kuume wa Yakobo uende kwa Manase, ule wa kushoto uende kwa Efraimu, mzee akauchengesha. Sawa? Alafu Yusufu akataka kumwelewesha, babu umekosea. Tulia. Mimi nafanya ndio kijua. Sawa? Ni kwa nini? Spiritually. Nikisema spiritually unanielewa? Kiroho. Sawa? Kinini? Kiroho. Kiroho. Kilichoko nyuma ya wale watoto. Alijua kilichoko kwa mdogo ni kikuu kuliko kilichoko kwa mkubwa, ambapo akikiweka kile kikubwa kwa mdogo kitapotea. Unanielewa vizuri?
Kidogo turudia. Kidogo tueleze.
Okay. Yaani alimuona mtoto mdogo ambaye ni Efraimu ana uwezo mkubwa wa kufanya makubwa katika ulimwengu wa roho kuliko yule mkubwa. Kwa hiyo na ndio maana akaamua kumpatia ukubwa yule mdogo. Umeona?
Sasa kama alivunja sheria ya sababu ilitakiwa apewe wa kwanza kwa mujibu wa historia.
Hakuvunja sheria. Mama, karibu ujazie hapo.
Kumalizia tu hapo kwenye hilo swali tutoke.
Kidogo kwanza kule wale watoto wale wa kande wale. Mmoja aliyempa kande wenzake.
Esau.
Sasa wewe nilikuwa nawaza hapa kidogo, labda kama yule jamaa angenyimwa kande akafa, ingekuwaje? Ulisi si angechukua yule?
Na pale unajua kuna vitu vingine vinatokea kama kipimo. Je, unaweza kustahimili? Sawa? Unaweza kustahimili?
Lakini pale alimwambia utakufa.
Jibu langu liko hapo kwenye kujumlisha tu yote na swali la
Hebu nijazie hapo.
Kasele mwenyewe alieleza vizuri sana kwenye maelezo yake kama atakumbuka. Alieleza madhara ya dhambi kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto, mtoto kwenda kwa mpaka kwenye ndoa. Sawa? Yale yote yanatokea, chanzo cha yote hayo Tunarudi kwa Ibrahim. Tunaelewana wapendwa?
Mm.
Chanzo cha yote tunarudi kwa nani?
Kwa Ibrahim.
Kwa Ibrahim. Ibrahim ndo kwanza kudanganya.
Ndio.
Anapodanganya Ibrahim kwamba Sara ni dada yake, akajua imeishia pale. Inakuja kwa Isaka mwanaye, na yeye anadanganya. Tunaelewana? Haikuishia kwa mwanaye tu Isaka. Yakobo anadanganya. Ile kwanza tu kutaka, yani ile ni kudanganya, yani bado ndio pale kwenye uongo.
Mm.
Kudanganya kwa kutaka hila ya kutaka, tunaweza tuona kama chanzo ni chakula, lakini kiliko pale ni udanganyifu. Anamdanganya kaka yake kwa chakula, kaka yake anaingia kingi. Tunaelewana? Inapotoka pale Yakobo anajua akafanikiwa, kamaliza. Sawa?
Mm.
Tunapokuja kwa Yakobo tunakuja kwa watoto wake. Tunaelewana wapendwa? Ukifuatilia scenario vizuri.
Mm.
Watoto wa Yakobo aliyowazaa ndio wao tunasema kina Rubeni, kina Efraimu, mpaka tunapata kina Yusufu. Wanamdanganya baba yao kwamba Yusufu amekufa wakati Yusufu angali.
Haya.
Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ilikuwa ni kama scenario inayojirudia lakini kwa matukio. Kwa hiyo unaweza ukaliona limekuja kwako, kumbe ni kipimo chako sasa unapokea ulichokifanya, kumbe ni huko.
Kile ulichokifanya.
Yaani inategemea tu unakivuna kwa staili gani. Babu mtu analikivuna. Ibrahim aliposema Sara sio mke wangu, ni uongo. Isaka naye, Yakobo anadanganya. Yaani uongo wa Yakobo unakuja kanavana, sio kudanganya. Wewe unataka hiki, mimi nipe hiki. Sawa, alitumia ile njaa ya kaka yake kumlaghai, kumdanganya na kaka mtu akaingia kingi. Kwa hiyo anaendelea tu ni uongo ule ule. Inakuja inaangukia kwa Yakobo mwenyewe, anakuja naye anavuna. Sio kama hakuvuna lile. Japo mbona aliumia, alilia. Machozi yakamtoka, mwanangu, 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 mwanangu ameuawa. Kumbe naye watoto wake wenyewe wale walimdanganya baba yao.
Amen.
Mimi naona narudi nyuma kidogo.
Sawa.
Ukisema kwamba sio niwaekeje tatu kwamba ni shida ya Ibrahimu, siwezi nikakataa, isipokuwa tunatakiwa tuangalie watoto wao walizaliwaje, kwamba mkubwa alikuwa ni Esau, Yakobo ni mdogo wake.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Mm. Mm. Mm.
Lakini katika kuzaliwa na wakati wako tumboni walikuwa wanashindana sana.
Mm.
Hata wakati wanazaliwa alitoka kamshika ndugu yake mguu.
Mm.
Kwa hiyo ina maana watu hao toka tumboni, huyu mdogo bado alikuwa anatamani vitu ambavyo viko kwa kaka yake.
Mm.
Ina maana niseme ni vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Sijui yani ni hivyo.
Sawa. Sasa na mimi nataka nikupe challenge ambayo utaenda kuitafuta na wewe kwa wakati wako. Mimi namtetea Ibrahimu kwamba hakudanganya. Ngoja nikuvuruge kidogo.
Yes, sawa.
Nikuvuruge kidogo. Kama nikwambia kwamba Ibrahimu alisema ukweli kwamba Sara ni dada yake.
Ukweli, yes.
Ni kweli ni dada yake kwa kipindi kile pale.
Alisema ukweli.
Hakudanganya.
Ni kweli, haina shida.
Kwa maana mimi
Tunajua kabisa kwamba kweli alikuwa nyakati zile walikuwa wanaoana hivyo, mtu na dada ilikuwa ni sawa. Alikuwa ni mkeo lakini ni dada.
Lakini mbona alisababisha mpaka wengine wakafungwa wao wazazi?
Sawa.
Ni kweli alikuwa kibiblia ni dada yake.
Kuna vitu vizuri hapa.
Hamna, hata leo mimi sina mke. Nikisema huyu ni ndugu yangu pia sijakosea. Niko sawa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mambo matamu kweli kweli.
Mambo mazuri.
Kwenye kande pale.
Wewe, ndipo hapo kuna kande hivi.
Mtaani.
Inaonekana kande limekukolea vizuri.
Ulinyime mali nipe kande. Sasa
Sawa.
kuna kitu tunawaza kidogo.
Sawa.
Yule aliyempa kande alikuwa anaitwa nani?
Yakobo.
Na yule ambaye aligawa
Esau.
Esau.
Esau, hichi kizazi kimeenda ndio kitoka Yesu au ndio kilitoka nani?
Yakobo. Ndio kizazi cha Yakobo.
Ni kazi ya Yakobo. Kwa hiyo naona kama pale ilikuwa kuna mpango wa Mungu.
Mpango wa Mungu ulikuwa kwa Ibrahimu. Hata kama ingetokea kwa Esau bado uko ndani yake. Yaani kwenda kwa Yakobo kwenda kwa Esau bado mpango wa Mungu ulikuwa pale pale.
Sasa kwa pointi
Kwa hiyo sasa ngoja kwanza. Kwa nani kwa hapa hiyo point nilikuwa nimeiuliza mimi nilikuwa namaanisha kwamba hawa hichi kizazi kilikuwa kimetoka kwa Tera.
sawa.
Tera alikuwa na watoto watatu ambaye ni Ibrahim, Nahori na Harani.
Sawa.
Sasa Ibrahim maana yake ndo alikuwa wa kwanza, si ndio? Alikuwa wa kwanza. Sasa mbaraka kwa sababu ile alizokuwa kwa Ibrahim mtoto wa kwanza na vizazi huku kwa mujibu wa desturi yao walikuwa wameipanga hivyo, lakini kwa hawa watoto wote ambao ulikuwa umekwisha kuwaeleza tumeona kwamba makosa yao na nini na nini, lakini kwa huyu ambaye alikuja kufanya hivi tumekuja kuona kwamba kwa yule mtoto mbona kwa kosa ambalo alifanya ilikuwa hamuna, kuna kwa mujibu wa desturi zao ni lazima apewe yule wa kwanza.
Sawa. Sawa.
Kwa ndio ukajibu kutokana kwa mujibu wa ulimwengu wa roho wa yeye mwenyewe akalali.
Ndio.
Kwa hiyo ndo ikawa hivyo. Kwa hiyo mambo mengine sijui ni ya Mungu tu, sijui.
Sio, ukiyapata utayaona.
Mambo mazuri ndio tu hautoshi, lakini mambo mazuri. Kwa hiyo unaona kuna vitu vingine ambavyo kupitia na discussion hii hapa vinakupatia vitu vya kwenda kutafuta, si ndio? Kwa hata kama unapotoka hapa sasa akili yako inakuwa imechangamka kutafuta vitu ambavyo unaweza kumbe na kumbe kiko unatafutia katika uhalisia wake, si ndio? Lema, unajiko na unanyosha mkono.
Yaani niko hapo kwenye kande hapo.
Kande limekolea.
Hapo kwenye kande hapo kuna kitu ambacho nimejifunza. Wanasemaga maneno yanauma.
Sawa.
Yanauma vipi? Kwa sababu yule mkubwa alimwambia mdogo kwamba achukue ukubwa wake, yeye hampe zile kande. Achukue ukubwa wake, yeye ampe zile kande. Kwa maana kwamba yule alipompa zile kande, ule ukubwa ni sawa ndio kahamishia kwake. Yaani kwa ulimwengu wa roho pale ni kuna yani mabadilishano yani kwa ulimwengu wa roho, lakini kuna mabadilishano yalifanyika pale.
Yaani unajua ulimwengu wa roho ni halisi na una nguvu kuliko ulimwengu huu tunaoishi.
Kabisa.
Vitu vingi vinatengenezea kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu hata zile baraka za Isaka alizoziachilia hakuwa na kukuta kana beba anampatia Yakobo, alikuwa anatamka kutoka wapi? Kinywani, na ilivyotoka zimetoka, ndio zimetoka mazima. Alipokuja Esau anamuuliza baba, kwani hauna mbaraka mwingine kama mdogo mdogo uliobakiza? Ndio mimi jamaa amekomba. Lakini amekomba vipi? Kwa maneno ya kinywa. Kwa hiyo jamani, tuwe makini sana na kuwatamkia maneno watoto wetu, hasa pale ambapo amekuuzi, amekuchukiza. Tuwe makini sana kwenye vinywa. Unaweza ukatamka kitu ambacho unatamani kukifuta kifutiki, alafu nakuja kuanza kuona matokeo, alafu unaanza kujuta baadaye. Na tusipuuze vitu vidogo vidogo. Sasa mfano mtu anakwambia tu kiutani, I say, napokuona muda sio mrefu wewe. Unanunua boda boda eh. Unasema boda boda mimi, nitakuwa boda boda mimi. Wewe sema napokea. Sawa, ili mada ametamka nini? La baraka. Ila kwambia wewe leo utakufa maskini, mwambie kwa jina la Yesu nakataa hilo neno. Sawa? Ile kizuri wewe pokea.
Amina.
Ile kuja baya usilazie damu.
Kanseli pale pale.
Pangua hapo hapo. Sawa?
Ni kweli kabisa. Hivi vitu vya kande vianzia kwa jamani. Acheni basi. Acheni.
Haya, vitu vya kande.
Mimi nataka kuelewa sana hii. Sasa nani hiyo nani ingeongea kule.
Ndio.
Hivi vitu vya kande vilianzia kwa Yakobo na Esau. Sasa hii Yakobo na Esau ndio vianzie vitu vya kande vya uongo. Mimi naona kama kulikuwa kuna kampango fulani kama Mungu.
Sawa.
Sababu ka Yakobo hapo kija ukafuatia kana kuja kanaongea mpaka kwa Yesu eti.
Sasa
Alafu angeacha mpango usiangukie kwa Yakobo.
kwa Yakobo.
Ina maana ka Yesu tusingekuwa na Yesu eti.
Yesu tungelikuwa naye.
Tungekuwa naye ila sasa ule mpango ukiangalia kwa mbali sana inaonekana asingedanganya kule. Hizi baraka zote za ulokole zingekuwa upande wa pili au?
Yaani ingekuwa hivi. Ina maana kila chote ambacho tunachokiona kimetembea kwa Yakobo kingetembelea kwa Esau. Kama ambavyo tunaona ambavyo Yakobo alitembea baadaye, ingetembelea hivyo hivyo kwa Esau.
Kwa Esau. Sasa tukirudi nyuma kidogo kwenye ahadi za Ibrahimu na Mungu, wewe kwenye uzao,
Kwa sababu Esau naye pia alikuwa ni mzao wa Ibrahimu, kwa sababu wale
mfanyakazi kekiuno
Esau ni mjukuu wa Yakobo wa Ibrahimu.
Esau ni mjukuu wa Ibrahimu kwa sababu huku juu tumesha
Kuna Ibrahimu, Isaka. Isaka ndo anamzaa Yakobo. Yakobo
Esau.
Esau na Yakobo. Esau na Yakobo ni watoto wa Isaka, sio wa Ibrahim.
Ibrahimu. Haya. Ibrahimu anaenda Isaka, sawa?
Sasa.
Isaka tunapata Esau na Yakobo.
Isaka tunampata Esau na Yakobo.
Esau na Yakobo.
Hawa jamaa walikuwa mapacha hawa. Huyu ndio Kulwa, huyu Doto.
Sawa.
Sasa maana yake huu mnyororo wa baraka aidha upite huku au upite huku, bado uko pale pale.
Kwa Isaka hakuna tatizo.
Hapa pako vizuri. Hapa kwa Isaka, Isaka alizaliwa na Ibrahimu.
Isaka alizaliwa na nani?
Mtoto wa ahadi.
Na alikuwa ni Isaka na
Ishmaeli.
Ai, hapo
Ishmaeli. Kuna Ishmaeli.
Sasa
Lakini sio hawa tu. Kwa sababu baada ya kufa kwa Sara alimuoa mke mwingine Ketura. Na alizaa na watoto wengine wengi tu.
Ketura, sawa. Hawaku
Lakini wale wote hawakuwa kwenye ule mpango wa Mungu.
Mpango wa Mungu.
Mpango wa Mungu ulikuwa kwa mtoto ambaye mtoto kwenye tumbo la Sara ambaye ndiye Isaka.
Sara. Isaka.
Kwa hiyo kutoka kwa Isaka aidha ipitie kwa Esau au ipitie kwa Yakobo, vyote bado ni burudani.
Au kwa Burudani.
Na hata hivyo mchungaji, wakati Yakobo Esau kauza uzaliwa wa kwanza kwa Yakobo. Kwenye ulimwengu wa roho kama ambavyo tumesema Mungu alikuwa tayari ameupata. Lakini tunaona ilimgharimu Yakobo. Yaani rahisi ingekuwa kwa Esau asinge struggle kupata kwa sababu ilikuwa ni haki yake moja kwa moja. Sawa eh? Ilikuwa ni haki ya Esau moja kwa moja. Lakini kwa sababu kibao kiligeuka, Yakobo aliingia gharama. Na gharama ya kwanza ikaanza vita kati yake na ndugu yake. Akaanza kukimbia. Sawa eh? Akaanza mbarikiwa anakimbia anajificha na ndugu yake. Mpaka malaika anamtokea. Ndipo anakamatana na malaika sasa. Usiku kucha. Usiku kucha. Anamwambia sikuachi usipo nibariki. Sawa? Ndio mpaka karibia panakucha malaika anamwambia basi sishindani tena na wewe. Hautaitwa tena Yakobo bali Israeli. Kwa nini? Kwa sababu umeshindana na Mungu kashinda. Kwa hiyo tunaona ndio maana tangu kwenye uzaliwa wao tangu wakiwa tumboni ile vita ya kwanza ile, sawa? Wakati Yakobo anazaliwa kuna maneno aliambiwa kwamba wewe maisha yako tangu uanze utakuwa ni mtu fulani wa mapambano fulani, alitamkiwa Yakobo. Utakuwa ni mtu wa kushindana. Na tunakuja kwetu tunaona kuja anashindana na malaika. Ndio anapata zile baraka, anabadilishiwa na sababu maana ya Yakobo ni mdanganyifu. Kibibilia Yakobo ni mdanganyifu. Ndio anabadilishiwa jina kutoka kwenye Yakobo kwenda Israeli. Mungu asingeweza kumbariki Yakobo na jina hilo la Yakobo. Leo tunasema baraka za Ibrahimu, Isaka na Israeli. Tunapomtaja ile tunamtaja Yakobo ambaye alibadilishiwa jina.
Kwa hiyo hii Yakobo nataka tuifute tuweke Israeli.
Alibadilishiwa. Alibadilishiwa.
Mwaniki.
Mambo matatu.
Mimi naona hapa
Jina asingeenda nalo.
kwa kweli haya hizi baraka hizi zilikuwa ziko sahihi kabisa.
Ndio.
Kwa sababu hizi ni baraka za kiroho. Lakini zipo baraka za kimwili. Lakini hizi zilikuwa ni za kiroho. Kwa hiyo tusione kwamba labda huyu bwana ilikuwa ni labda alikuwa na akili nyingi, akauza ukubwa wake. Ilikuwa ni mambo ya kiroho. Unaona, kwa sababu hata sisi huku tukirudi sisi huku kwetu, wewe unaweza ukawa huna kitu, lakini ukawa na watoto, lakini wale watoto yupo mmoja atakuwa ni mtu wa tofauti sana, unaona. Lakini wewe vile vitu huku wanavyo, lakini ukaona mtoto anakuwa wa nini, wa tofauti, anakuja na mambo ya tofauti kabisa, inakuwa ni ya kushangaza nini, ya kushangaza watu. Lakini ukimwangalia, baba yetu alikuwa ni huyu tu, bali alikuwa tunamuonaga tu, inakuwaje inakuwa hivi? Kwa hiyo vitu vingine ni vya kimungu. Mungu tu anapokuwa na point, ni zaji la mtu.
Kwa hiyo tuseme kwa mtumishi ni kwamba Haya mambo ni ya kiroho.
Ni zaji tu la Ni ya kiroho.
Ila sisi hapa tumeweka kimwili.
Haya.
Tunazungumzia kimwili.
Tunakuja kimwili ni pale ambapo sasa tunaona kwamba aliuza kwa kande.
Ndio maana tunazungumzia
Kitu cha kuonekana sasa, unaona? Aliuza kwa kande bwana. Lakini kumbe alikuwa ni mambo ni ya kiroho.
Tunazungumzia kimwili lakini haya ni ya kiroho.
Ni ya kiroho.
Tukienda sana tunajikuta ni ya kiroho.
Sasa ndio watu wanaoishi. Hata sasa ndio watu wanaoishi, watu wa tofauti. Ndio maana wakuwepo manabii.
Bwana Yesu asifiwe.
Wadogo.
Hapa nimebakiza maswali 10 na hapo, huku kuna 10, hapo kuna 4, 14. Haya, na leo lazima yaishi haya. Sasa naomba twende kwa yale tulionayo mazuri, hebu tuwe nayo. Alafu tutazidi kuyatakata, sawa? Kusudi tuende miaka 5. Haya, kwa nini alisubiri mpaka uovu wa Amori utimie alafu ndio akaibuka? Nani aliuliza hili swali? Ehe. Kwamba Mungu alisubiri mpaka uovu wa Amori kwamba ndio awapeleke Israeli kwenye nchi ya Kanaani, si ndio? Hapa anachoweza kusema
Mungu aliwaambia kwa sababu uovu wa Amori bado haujatimia. Kwa hiyo Mungu alitaka mpaka uovu utimie kabisa, alafu ndio awaruhusu.
Ndio hivyo. Yaani jibu ndio hivyo. Yaani unajua kwa kujibu tu kwa haraka ni kwamba unajua Mungu kuna vitu huwa anaviachilia kwa makusudi. Inaweza ikawa kizuri kwa kupokea au kibaya kwa kupokea. Kwa mfano, unaona hapo Farao kile kitendo cha kuwazuia, Mungu mwenyewe anasema ameufanya moyo wake kuwa mgumu. Sawa? Kwa hiyo unaona mnatabika hili jamaa haitaki kutuachia, kumbe ni Mungu mwenyewe amefanya moyo wa ile jamaa kuwa mgumu.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo huo uovu wa Amori Mungu alikuwa na mpango nao.
Umfikishe mahali akiadhibu ameadhibu sawa.
Haya, tunaenda swali lingine. Kwa nini Ibrahimu alibadilishiwa jina? Jina linabeba
La kwanza alikuwa Na kwanza alikuwa Ibrahimu, alikuwa Abrahamu.
alikuwa Abraham.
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 Alikuwa Abraham.
Ehe. Na akabadilishwa akaitwa Ibrahimu.
Ibrahim.
Kubadilisha jina kuna maana, kwa sababu majina yana nafasi katika ulimwengu wa roho, yana maana yake na utendaji wake. Ndio kama hiyo Yakobo mdanganyifu na akaamua kubadilisha. Wewe jamaa mdanganyifu zidi kuwa mdanganyifu huko sasa, huko tubadilishe. Na ndio maana hata kwenye kubatizwa kuna majina mengine watu wanabatizwa wanabadilisha, si ndio?
Amina.
Na kuna majina mengine ambayo unakuta mtu amealisi kutoka kwa bibi au babu ambaye alikuwa ni mchawi konki. Tegemea mazito. Ehe. Kwa hiyo majina pia yana nafasi katika, tuwe makini kwa watoto wetu tunapowapatia majina. Wengine tunachukua tu majina ya mtandaoni huko, Beyonce, unaona jina zuri Beyonce. Sasa hivi nasema ndio Mungu mke sasa, alafu ndio mtoto wako unampatia Beyonce. Nashangaa katoto kaanza kunengua nengua, kana nengua vipi? Bosi umekaita ka Beyonce, ngoja kanengue vizuri. Kwa hiyo pia tuwe makini vizuri. Haya.
Na hiyo tutoke hapo. Kwenye Biblia yenyewe pia wakati nasoma nikamuona kuna kitabu cha Mwanzo kuna Lameki wawili.
Sawa.
Kuna Lameki wa kwanza na hisi kwenye Biblia ndio mtu wa kwanza kuwa wanawake wawili.
Ndio. Alikuwa mtoto wa Kaini.
Anatoka kwenye uzao wa nani?
Wa Kaini.
Wa Kaini. Ambaye alikuwa na Lameki. Huyo mtoto kutoka Kaini, Enoko, Enoko, Iradi, Iradi, nani? Methuyaeli, Methuyashaeli, sijui mpaka Lameki.
Huyo Lameki ndio tunaona anaoa wake wawili, Ada na Sila. Lakini tunakuja tena kuona jina lingine Lameki ambaye anaweza alikuja ndio
Kutoka Lameki huyu wa pili ndio watu wakaanza mpaka ndio wanakuja kumzaa na hisi Seti kama
sikosei tena. Kwa hiyo anashindwa kuelewa ana Lameki hii labda
Walikuwa ni Lameki wawili. Walikuwa na Lameki tofauti, ambaye huyo Lameki amezaliwa kipindi cha Nuhu na mpaka baba yake ule mji akauita jina la yule mtoto wake.
Na mtoto wake. Kuna Lameki wawili.
Ni Lameki tofauti.
Ndio sasa kwenye kuridhishana majina. Labda kwa sababu
Aha, sasa ipo hivi. Unaweza kukuta
huyu Lameki wa kwanza alioa wake wawili. Kwa Mungu alibariki.
sasa kuna hii hapa. Unaweza kukuta kwa mfano Sichukue jina la ni Mungu hapa. Kennedy. Sasa kwa mfano kuna jina la Kennedy, sawa? Lakini unapodedicate unaweza kuwa ni Kennedy huyo, lakini pia kuna Kennedy mwingine. Kennedy. Yamkini ni hapo hapo kwa kutimiza, si ndio? Lakini kuna Kennedy mcha Mungu mzuri, sababu jamaa hapo mfugaji hapo mkulima, sawa? Lakini unakuta kuna Kennedy mwingine ni cha pombe moja hatari. Lakini yeye ni nani? Yeye ni Kennedy. Watoto wa Kennedy wa Kennedy huyu watakapozaliwa waitwe jina la Kennedy. Maana yake yule aliitwa jina amededicate kwa Kennedy huyu, sio Kennedy yule. Japo kuna Kennedy yule mpiga tungi, lakini dedication ya lile jina ni kwa Kennedy huyu. Kwa hiyo matokeo yake yatakuwa ni ya huyu. Lakini huyu naye atakuwa Kennedy, kama ana watoto wataita majina ya baba yake, kama ile shida ni ya kiroho itanasa kwa Kennedy huyu. Kwa hiyo kuna Kennedy cha pombe na Kennedy mcha Mungu. Inategemea na huko nyuma ameita Kennedy nani. Kwa hiyo jina inaweza kuwa inafanana, lakini Yesu wa Yesu ni wengi, lakini ni Yesu yupi?
Matendo tofauti.
Umeelewa?
Tusonge mbele.
Haya. Lutu kwenda mlimani badala ya kule ambako aliomba kwenda kwenye ule mji. Je, ndio iliyopelekea yale mabaya kumtokea au vipi? Japo hapa mimi nachojua alienda kwenye huu mji wa Soari ambapo malaika alimwambia kwamba basi kwa kuwa umeamua kwenda huko, huu mji sitauteketeza. Japo hapo tunaona kwamba alipanda mlimani. Nafikiri ulikuwa ni mlima kwenye mji huu huu wa Soari, na sio kule kwenye mlima uliokuwa unazungumzia mwanzoni ambapo alibadilishiwa uelekeo. Unaelewa sasa? Hiyo imeisha. Haya.
Kwa hiyo alifikiri kwamba mlimani ndio kutakuwa na nani?
Yaani kwamba alienda Soari, hakwenda, alienda Soari.
Si tafsiri ile ya mwanzoni ilikuwa ni aende mlimani. Kwa hiyo Yesu alibaki nayo kichwa kichwani. Kwa hiyo akajua kabisa, kumbe mimi utulivu wangu wote nimepata mlimani. Ngoja niende basi mlimani. Kwa hiyo akaenda mlima huo huo wa Soari.
Sawa. Sawa. Na kilichotokea kwanza kwa mke wake kugeuka kuwa nguzo ya chumvi alitokea mwenyewe, kwa sababu alipewa maelekezo ambayo yeye mwenyewe aliyakiuka. Kwa hiyo tunapopeana maelekezo jamani, tusiyakiuke. Sawa? Unaweza usiwe ni nguzo la chumvi, lakini ukawa ni nguzo la kanisani. Ukawa unakuja tena kuondoka kama ulivyo. Hakuna machogeni, hakuna chochote kinachobadilika. Umekuwa ni nguzo. Hey, ukawa kama jiwe. Sasa baraka watu wanakuwa wanasumulia matata. Haya, lakini pia kilichokuja kutokea kwa watoto wake, nao ni somo jingine. Bado tusiingie huko. Kwamba wale malaika watatu walikuwa ni akina nani? Malaika watatu pale ukiangalia naam.
Mtumishi, Hebu hapo hapo kwenye kugeuka kuwa nguzo ya chumvi. Au labda na wenyewe ilikuwa ni labda ni mpango wa Mungu na wenyewe ili kuonyesha kwamba asiyesikia. Unaona? Ina maana vitu vinapokuwa yametolewa maagizo bana, tuondoke tuondoke. Unaondoka huko na mawazo mengi mengi ili litimie na watu wajifunze. Mtu anageuka na kuwa nini? Ni nguzo ya chumvi. Inawezekana nayo ilikuwa ni hivyo.
Yaani kwa ujumla ule haukuwa mpango wa Mungu kwamba huyu kumgeuza kuwa mpango wa chumvi, kuwa nguzo ya chumvi. Isipokuwa yeye mwenyewe baada ya kukiuka na Mungu akaamua sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mimi sinaga masiara na maelekezo anayotoa. Kusudi akamfanya kuwa mfano kwa wengine ambao wanaweza akakiuka maelekezo wasisubutu. Lakini Mungu hakupanga kwamba sasa leo huyu inaenda kumgeuza.
Alikuwa anajua kwamba kuna watu ambao
washindikana
walioshindikana.
Sasa na yeye anaweza kufanya chochote.
Inawezekana labda angeondoka na ile safari akifika salama, inawezekana kule kungetokea matatizo.
Mengine.
Makubwa zaidi ya yale yaliyotokea.
Ehe.
Sio kama angefika yale matatizo yasingetokea. Yaani ni somo jingine. Ah, ngoja ngoja. Kuna watu wale watatu, malaika wale watatu. Sawa.
Kuna mkono hapo bana dukuduku.
Ehe.
Waache, sio anaruhusu hata kunywa muda uende.
Hapo hapo Kwa huyo nani huyo Lutu. Je, kwa nini Mungu aliruhusu hayo yatokee kwake wakati yeye ni alikuwa hivi Hayo yaliyotokea watoto wake kumfanyia hivyo.
Yaani yapi?